Haya kutoka maeneo ya kaskazini mashariki mwa Kenya, na ambapo Rais William Ruto ameweka wazi kuwa atakabiliana na wale ambao wanajaribu kushusha hadhi ile ambayo ni hospitali ya Nairobi. Rais Ruto akiweka wazi kuwa hospitali hiyo inahudumia Wakenya wote na hatoruhusu hadhi yake kushushwa chini na matapeli wachache. Kando na hayo, amekashifu upinzani kwa kuingilia swala hilo bila hata kupata ufahamu wowote kuhusiana na changamoto zinazoikumba hospitali hiyo. Mwanahabari wetu Fredrick Wambua anatufungulia jamvi letu la Undugu Leo na maelezo kwa kina.
Baada ya lawama kadhaa kuelekezewa Rais William Ruto ikisemekana anaingililia utendakazi wa hospitali ya Nairobi, Rais Ruto ameweka wazi kuwa madaktari na washikadau katika hospitali ya Nairobi walimwendea kwa ajili ya kuiokoa hospitali hiyo.
Let me say from here in Mount Elgon, as President in the Republic of Kenya, as patron of Nairobi Hospital, senior doctors, senior professionals from Nairobi Hospitals approached me to save Nairobi Hospital from conmen, from fraudsters, and from charlatans who wanted to expropriate Nairobi Hospital. And I want to say, for the avoidance of doubt, nataka niwaambie Wakenya, Nairobi Hospital is a premier medical institution hospital in the Republic of Kenya. In fact, it serves the region. There is no way I am going to allow Nairobi Hospital to be taken over, taken hostage by charlatans, by conmen, by
Rais akisema kuwa wote waliohusika na ulaghai na sakata ya aina yoyote katika hospitali hiyo watakamatwa na kushtakiwa mahakamani, huku akiwasuta viongozi wa upinzani kwa kuingilia swala hilo bila ya ufahamu wowote ule.
That is why I have instructed with clarity that all those who are involved in fraudulent activities in Nairobi Hospital will be removed. They will be taken to court. They will be charged. And Nairobi Hospital is going to serve the people of Kenya. Nyinyi mnanielewa? I want to tell the brainless opposition, the brainless opposition, find something else to do. Wachana na Nairobi Hospital. Nyinyi hamujui chochote, akili yenu iko chini sana. Sio kama tunaelewana bwana? Sasa mnaenda kukimbia maneno ya Nairobi Hospital, hata hamujui nini inaendelea. Sikizeni madaktari wa Nairobi Hospital watawaeleza, wacheni upuzi. Ama namna gani, my friends? Sijui kama tunaelewana. Unajua wale watu, those brainless opposition, they are just scavengers. Scavenging on any headline. Oh, sijui nini Nairobi Hospital nauzwa, sijui nani anataka kununua.
Aidha, ameweka wazi kuwa atapigania hospitali hiyo juu chini, kwani inawahudumia Wakenya wote kwa ujumla na hatoruhusu kunyakuliwa au kuharibiwa na yeyote yule ili kuirejesha hadhi yake ya awali.
We are going to stand by Nairobi Hospital. Nairobi Hospital is a public institution. It is an institution that serves the public of Kenya. And we are going to defend the right of Nairobi Hospital to exist. We are going to protect Nairobi Hospital from charlatans and crooks and conmen and fraudsters. And we are going to stop at nothing until we make Nairobi Hospital what it always has been, the premier hospital in the Republic of Kenya. Tumeelewana jameni bwana? Mount Elgon hoye! Tumekubaliana ama hatujakubaliana? Tumekubaliana?
Fredrick Wambua, Undugu TV.